Vipindi bora, matangazo yenye tija, ukweli na burudani. Sikiliza idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa, kituo chako kinachokuwa kwa kasi sana duniani. Wakati ni wakati mwafaka wa kupokea taarifa yetu ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Karibu katika taarifa yetu ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa. Popote ulipo duniani, tumekuandalia mengi ikiwa ni pamoja na Netanyahu kuzungumzia mpango wa vita katika ukanda wa Gaza. Rwanda yafikia makubaliano ya kuwapokea wahamiaji 250 kutoka Marekani. Chama tawala Tanzania CCM kimeanza kutangaza matokeo ya kura za maoni kwa wagombea ubunge. Naam, natumai ubuheri wa afya popote pale ulipo duniani kwa moyo mkunjufu na mikono miwili. Ujambo na karibu kwenye taarifa yetu ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa, AfrikaLeoMchana. Jina langu ni Cantona Joseph. Rwanda na Marekani tayari zimesaini makubaliano yanayolifanya taifa hilo la Afrika Mashariki kuwachukua wahamiaji 250 waliofukuzwa Marekani. Tayari Washington imeshatuma orodha ya watu 10 wa mwanzo kusafirishwa. Trump amepanga kuwahamisha mamilioni ya wahamiaji anaodai waliingia au wanaishi nchini Marekani kwa njia haramu. Mwanamke mmoja anayetambulika kwa jina la Lawrence Van Weseven kutoka Marekani amefikishwa mahakamani kampuni ya mawasiliano inayoifanyia kazi kwa kile alichodai amekuwa akifanya kazi kwa miaka 20 akilipwa fedha nyingi bila kupewa kazi inayoendana na malipo hayo. Awali alikuwa na nafasi ya juu katika kampuni yake, lakini kutokana na sababu za kiafya alipewa likizo la ugonjwa. Hata hivyo, mwenyewe ameambia mahakama kuwa maombi yake ya kurejeshwa kwenye nafasi yake yalipuuzwa licha ya ripoti za madaktari kuonyesha angeliweza kurejea katika majukumu yake ya kikazi. Mahakama ya juu nchini Brazil imeamuru kifungo cha nyumbani kwa rais wa zamani wa nchi hiyo Jair Bolsonaro aliyekabiliwa na kesi ya kupanga njama ya mapinduzi ili kusalia madarakani licha ya kushindwa kwenye uchaguzi wa mwaka 2022. Waendesha mashtaka wanamshutumu Bolsonaro kwa kuongoza genge la wahalifu lililopanga kupindua matokeo ya uchaguzi, likiwemo njama ya kumuua mshindani wake rais wa sasa Lula da Silva na Jaji de Moraes baada ya kushindwa kwa kura chache kwenye uchaguzi wa mwaka 2022. Marekani ambayo rais wake Donald Trump na mshirika mkubwa Bolsonaro imelaani uamuzi huo wa mahakama ikiuita usiofaa.
Ni taarifa ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, ambapo tunazidi kusonga mbele katika hatua hii ya Afrika Leo Mchana. Kundi la wanamgambo la Al-Shabaab limesema hapo jana kuwa liliwaua wanajeshi 47 wa Uganda wanaofanya kazi chini ya ujumbe wa Umoja wa Afrika unaokusaidia kudumisha utulivu nchini Somalia, AMISOM, na katika shambulio la bomu la kujitoa mwanga karibu na mji wa kilimo wa Barire. Al-Shabaab ilitoa taarifa ikidai kuwa pia walijeruhi wengine 31 na kuharibu magari 9 ya kijeshi. Redio ya jeshi la Somalia limesema jana kwamba vikosi vya Somalia na AUSSOM vilikamata na kuharibu magari mawili yaliyojaa mabomu kabla ya kushambulia kambi ya jeshi la karibu la Barire. Mji huo ulioko kusini mwa Somalia katika eneo la Lower Shabelle ulitekwa na Al-Shabaab wakati wa shambulio lililofanyika mwezi wa Ramadhan na mwezi wa Machi. Tarehe 3 Agosti, AUSSOM litangaza kwamba imeanzisha shambulio kubwa la kuchukua mji wa Barire na kukanusha ripoti ya vyombo vya habari vinavyodai kuwa idadi kubwa ya wanajeshi wake wamejeruhiwa. Mji huo uko umbali wa kilomita 50 kusini magharibi mwa Mogadishu na hutumika kama kituo cha mashambulio ya wanamgambo ikiwa ni pamoja na mji mkuu. India imezungumzia tishio la Donald Trump la ushuru wa juu kwa sababu ya ununuzi wake wa mafuta kutoka Urusi, ikisema hiyo sio halali. Katika ujumbe kwenye mtandao wa Truth Social, rais wa Marekani alionya kuwa ataongeza ushuru wa India na kwamba haijali ni watu wangapi nchini Ukraine wanauawa kwa vita vya Urusi. India sasa ni miongoni mwa wanunuzi wakubwa wa mafuta ya Urusi. Limekuwa soko muhimu la kuuza nje kwa Moscow baada ya nchi kadhaa za Ulaya kupunguza biashara na Urusi tangu lilipoanza uvamizi wake nchini Ukraine mwaka 2022. Trump amesema ushuru huo mpya ungekuwa wa asilimia ngapi, lakini hili limejitokeza siku chache tu baada ya kuiwekea India ushuru mkubwa wa asilimia 25. Wataalamu wa afya wanaonya kuwa uchafuzi wa plastiki wa mazingira ni hatari kubwa inayoongezeka pasi kutambulika kama hatari kwa afya inayogharimu dunia takribani dola trilioni 1.5 kwa mwaka. Katika tathmini iliyoambatana na mazungumzo ya Geneva, wanasema plastiki husababisha magonjwa na vifo kutokana na utotoni hadi uzeeni. Pia wanaangazia chembe chembe za plastiki zinazoonekana ambazo kwa sasa zipo kwenye mazingira na miili ya wanadamu. Dunia inazalisha takribani tani nusu bilioni ya plastiki kwa mwaka. Idadi hii inakadiriwa kuongezeka mara tatu kufikia mwaka 2060. Wataalamu wanatoa wito wa Geneva kubaliana na mkataba baada ya mikakati ya awali kutofaulu. Ni taarifa ya habari ambapo katika awamu hii ya pili itakuwa inahusiana na washirika wetu DW katika awamu hii ya matangazo yetu ya Afrika Leo Mchana, ambapo moja kwa moja tunapokea taarifa hii ambapo Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema ataitisha kikao cha baraza la mawaziri la usalama ili kuzungumzia mipango yake ya vita Gaza. Idi Sisanga wa DW na taarifa zaidi.
Kuwa takriban watu 20 na bado wako hai na wamebaki wanahofiwa kuwa wamekufa. Hii ni fursa muhimu ya kumaliza vita na kufunga ukurasa huu Wa huzuni uliotikisa sana jamii ya Kiyahudi.
Arrested, presumed dead within Israeli society.
Wakati huo huo, Hamas imesema iko tayari kushirikiana na shirika la Msalaba Mwekundu kupeleka misaada kwa mateka ikiwa Israeli itafungua njia za kibinadamu kwa kudumu na kusitisha mashambulizi wakati wa usambazaji wa misaada. Afisa wa ngazi ya juu wa Hamas Hussam Badran aliambia Al Jazeera kuwa mpira sasa uko mikononi mwa Israeli na Marekani, akidai kuwa wao ndio wanaochelewesha makubaliano ya kusitisha mapigano. Nchini Marekani, waziri wa mambo ya nje wa Israeli Gideon Saar alikutana na wajumbe wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa akisaidiwa na washirika wa Marekani ili kuelekeza mjadala zaidi kwa suala la mateka badala ya njia inayoshuhudiwa Gaza. Katika kukabiliana na shinikizo la kimataifa kuhusu hali ya kibinadamu, idara ya kiraia ya Wizara ya Ulinzi ya Israeli COGAT imetangaza mpango wa kuruhusu biashara za binafsi katika ukanda wa Gaza chini ya uangalizi mkali. Kwa mujibu wa COGAT, wafanyabiashara wachache waliokidhi vigezo vya kiusalama wameidhinishwa kupeleka bidhaa muhimu kama chakula, maziwa ya watoto na vifaa vya usafi. Mchakato huo mpya unalenga kupunguza utegemezi wa Gaza kwa misaada ya Umoja wa Mataifa na misafara ya kimataifa, huku bidhaa zikiwa zinapitishwa kwenye ukaguzi mkali wa kijeshi ili kuzuia kuifaidisha Hamas. Wakati mzozo huu wa kivita ukiendelea, hali ya kisiasa ndani ya Israeli imezidi kugubikwa na migogoro. Jumatatu, baraza la mawaziri lilipiga kura kumfuta kazi mwanasheria mkuu Gali Baharav Miara, hatua iliyochochea mvutano zaidi kati ya Netanyahu na taasisi ya mahakama. Mahakama ya juu imeisimamisha hatua hiyo kwa muda ikitathmini uhalali wake. Wakosoaji wanasema hatua hiyo inalenga kuingilia uhuru wa mahakama, hasa kwa kuzingatia kuwa Netanyahu anakabiliwa na kesi za ufisadi.
Yale ambayo atakuwa nazidi kufuatilia tuone kwamba ni kipi kinajitokeza. Vyombo vya habari vya Israel vimeripoti kuwa mipango mipya huenda ikahusisha kuongeza mashambulio ya kulikalia kimabavu eneo lote la Gaza. Na ndio hali. Marekani na Rwanda zimesaini makubaliano kwa nchi hiyo kuwachukua mamia ya wahamiaji waliofukuzwa kutoka Marekani. Msemaji wa serikali wa Rwanda Yolande Makolo amesema kuwa nchi hiyo imekubali kuwapokea wahamiaji 250. Silvanos Karemera wa DW na habari hizo kutoka Kigali, Rwanda.
Mitandao ya kijamii mwezi Juni mwaka huu. Sasa msemaji wa serikali ya Rwanda Yolande Makolo akizungumza na shirika la habari la Reuters amethibitisha hatua hiyo ya Rwanda kuwapokea wahamiaji hao. Amesema, na hapa namnukuu, "Rwanda imekubaliana na Marekani kuwapokea hadi wahamiaji 250 kwa sababu kwa sehemu moja karibu kila familia nchini Rwanda inatambua ugumu na athari za ukimbizi, na tunu zetu zimejengwa kwa misingi hiyo ya kurekebisha watu na kuwarudisha katika jamii wakiwa ni watu bora zaidi." Mwisho wa kumnukuu. Rwanda inaamini kuwa kwa kufanya hivyo itakuwa imechangia katika huduma bora kwa binadamu, lakini pia kupitia watu ambao baadhi yao wana ufundi na maarifa ya kiwango cha juu itanufaika na ujuzi huo na hivyo kuchangia maendeleo ya nchi hiyo. Hata hivyo, kwa baadhi ya wananchi ni kama hilo haliingia akilini. Emmanuel Kwizera ni mkazi wa Kigali.
Kwa maoni yangu, Rwanda ni nchi ambayo bado ingali inajijenga. Tukikumbuka hata historia, mambo yaliyopitika katika nchi ya Rwanda baada ya mauaji ya kimbari, ni nchi ambayo inajijenga kweli. Mimi naweza nikaswali hivi, sababu gani Marekani kama nchi tajiri, hao wahamiaji wanatafuta kuwaleta Rwanda, sababu gani wasibaki huko Marekani?
Utawala wa rais wa Marekani Donald Trump umeapa kuwahamisha Marekani mamilioni ya wahamiaji haramu wa nchi za kigeni waishiwa katika nchi hiyo kinyume cha sheria, wale waliofanya makosa ya jinai au hata wale waliokamilisha adhabu zao magerezani hadi katika nchi za kigeni kama vile Sudani Kusini na Eswatini au Swaziland. Lakini kwake Bonaventura Kalisa, ambaye anafuatilia michakato hii na masuala ya kisiasa kwa ujumla, anahoji itakuwaje ikiwa watu hao watarejea makosa yale yale wakiwa Rwanda.
Kwa kweli uamuzi huu wa serikali ni uamuzi ambao umenishangaza sana. Unaona, hawa wahamiaji haramu walifanya madhambi, walifanya makosa USA, lakini USA inataka kuwapeleka Rwanda au kwa nchi zingine za Afrika. Wakifika hapa Rwanda kwa mfano, wakaendelea kufanya madhambi kama hayo, serikali itawapeleka wapi? Itawarudisha USA.
Hata hivyo, wachambuzi wa kimataifa wamekosoa mpango huo wa Rais Trump kama hatua ya kuhatarisha maisha ya wahamiaji hao, kwa sababu huenda hata wakarudishwa katika nchi zao walizokimbia kwenda Marekani. Kupitia mpango huo, Marekani itakuwa tayari kutoa misaada ya kifedha kwa Rwanda, kiasi ambacho hata hivyo hakijawekwa wazi kwa kila mmoja kufahamu. Ni mkakati ambao unafuatia ule ambao ulikuwepo baina ya Rwanda na Uingereza ambao ulishindwa kutekelezwa kufuatia kujiondoa kwa serikali ya waziri mkuu wa sasa nchini Uingereza Keir Starmer.
Silvanos Karemera, DW, Kigali.
Asante sana Silvanos Karemera kutoka maeneo ya Kigali pale Rwanda kwa taarifa hiyo nzuri ambayo umetuweka sawa kuambatana na kile ambacho kinajitokeza ambapo Rwanda yafikia makubaliano hayo. Matangazo haya mubashara yanakujia moja kwa moja kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa. Usisahau kujisajili nasi, subscribe stroke ama ule mkwaju follow ili kupata video na habari nyingine za kuvutia. Vile vile penda video hii kwa njia moja ama nyingine ambayo inakuvutia. Wakati huu basi usisite kutuandikia, ambapo mwakilishi kutoka zaidi ya mataifa 160 wanakutana mjini Geneva kujaribu kukamilisha mkataba wa kihistoria wa kimataifa unaokomesha janga la uchafuzi wa plastiki ambalo limeathiri mifumo ya ekolojia wa watu kote duniani. Saumu Njama wa DW na taarifa zaidi.
Haya yanasisitiza kuwa suluhisho linapaswa kulenga kubuni bidhaa zinazoweza kuchakatwa na kutumika tena badala ya kudhibiti uzalishaji wake wa moja kwa moja. Kwa upande mwingine, zaidi ya nchi 100, baadhi ya mashirika ya mazingira na kampuni kubwa za biashara wanataka mkataba huo uambatane na hatua thabiti za kupunguza uzalishaji wa plastiki kutoka chanzo, wakisisitiza kuwa kuchakata pekee hakutoshi kuzuia madhara yanayoletwa na plastiki katika mazingira. Angelique Pouponneau, mjumbe kutoka Seychelles na mwakilishi wa mataifa 39 ya visiwa vidogo na maeneo ya pwani yaliyo hatarini, amesema plastiki inaathiri moja kwa moja maisha yao kwa kuharibu samaki, fukwe na kuua utalii ambao ni uti wa mgongo wa uchumi wao. Mjumbe wa wanaharakati wa shirika la mazingira la Greenpeace, Graham Forbes, katika mazungumzo haya ya Geneva amesema,
Ujumbe wetu kwa viongozi wa dunia ni kusimama imara na kukabiliana na sekta ya mafuta ya kisukuku. Wakatae shinikizo kutoka kwa baadhi ya nchi chache zinazojaribu kuzuia maendeleo na wakubaliane juu ya mkataba madhubuti utakaounda dunia yenye afya na usalama kwa kila mtu.
Mkurugenzi mtendaji wa shirika la mazingira la Umoja wa Mataifa Inger Andersen alionya kuwa hali ya sasa ya uchafuzi wa plastiki inazidi kuwa mbaya, huku takwimu zikionyesha kuwa kati ya tani milioni 19 hadi 23 za plastiki huingia baharini kila mwaka. Bila hatua madhubuti, kiwango hiki kinaweza kuongezeka kwa asilimia 50 kufikia mwaka 2040. Mnamo Machi mwaka 2022, mataifa 175 yaliridhia kutengeneza mkataba wa kwanza wa kisheria kuhusu plastiki ambao unashughulikia mzunguko mzima wa plastiki kutoka uzalishaji, matumizi hadi utupaji. Hata hivyo, mazungumzo ya awali yamekuwa yakikwama kutokana na mgawanyiko kuhusu hatua za kudhibiti uzalishaji.
Ndio hali ambayo inajitokeza, tutazidi kufuatilia katika tuone kwamba mkutano wa mwisho kabla ya makubaliano rasmi kufikiwa mwishoni mwa mwaka 2024, mengi yalizungumzwa, na ndio maana tunazidi kusema kwamba tunazidi kufuatilia tuone kwamba ni lipi litajitokeza katika hatua hiyo, na unazidi kutufuatilia msikilizaji, wakati ambapo tuko mbashara awamu ya pili wanashirikiana na shirika la DW katika matangazo yetu ya AfrikaLeoMchana, ambapo sasa hivi ni ripoti za waandishi wa habari wa DW wakati ambapo tunazidi kusonga mbele. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Moja kwa moja tuelekee katika taifa la Tanzania pale Dar es Salaam, ambapo Florence Majani anasema kwamba mchakato wa kuomba ridhaa wa wajumbe ili kupeperusha bendera ya CCM katika uchaguzi mkuu wa Oktoba 29 kwa nafasi ya ubunge na udiwani umemalizika huko ambapo nchini Tanzania, huku kinyang'anyiro hicho kikilete sura mpya za na changa na kuacha wakongwe wengine nje.
Wanasiasa wakongwe walioondolewa na sura mpya ni pamoja na aliyekuwa mbunge wa Nzega Dr. Hamisi Kigwangalla aliyeangushwa katika kura za maoni na Neto Kapalata. Wengine ni Jessica Msambata Vangu aliyeangushwa na Fadhili Ngajilo katika jimbo la Iringa mjini na Dr. Charles Kimei aliyekuwa mbunge wa Vunjo ambaye ameangushwa na Enoki Kola. Msambata Vangu amezungumza na DW na kusema siasa kwake ni kazi ya muda.
Unajua siasa ni part time job, eh? Yaani ni kazi ya muda maalum. Kwa hiyo kazi ya kudumu ni hizi ambazo tumejiajiri. So far nimerudi shamba, kwa hiyo naendelea na kazi za shambani.
Mtifuano huo mkali umechagiza kupatikana kwa sura mpya katika medani za siasa majimboni, na hilo limewaibua wachambuzi wa masuala ya siasa wanaosema kuwa huenda hiyo ikawa ni kura ya turufu kwa CCM.
Mchambuzi wa masuala ya siasa na mhadhiri wa sayansi ya siasa na utawala kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Profesa Mohamed Bakari amesema
Hakuna garantii kwamba unapokuwa wewe unashikilia ile nafasi kwamba utaweza kuitetea, na hii inatokana na mambo mengi, kwamba kwanza kuna hali ya kuchoka, kwamba mtu anapowakilisha kwenye jimbo fulani kama amekaa labda miaka 10 au hata miaka 5, wengine wanaona kwamba ni wakati sasa wa kuweza kufanya mabadiliko.
Wakati wana CCM wenyewe wakichuana, kadhalika wanasiasa waliokuwa vyama vya upinzani ikiwamo Chadema na baadaye kujiunga na CCM kisha kupitishwa kwenye mchakato wa awali wa chama, jana walikutana na fyekeo kali la wajumbe. Esther Bulaya na Esther Matiko waliojiunga na CCM wakitokea viti maalum Chadema walishindwa kufurukuta mbele ya wajumbe. Akizungumzia hilo, mchambuzi wa masuala ya siasa nchini Tanzania William Kasembe amesema
Wale walitoka chama cha upinzani cha Chadema, na ndani ya CCM kuna watu ambao CCM wamekuwa muda mrefu ndani ya CCM wakizitaka hizi nafasi. Wewe unadhani kwamba hawa watajisikiaje wakati zile nafasi na wao walikuwa wanazitaka?
Wasimamizi wa uchaguzi katika majimbo wameendelea kusisitiza kuwa huu si uamuzi wa mwisho wa chama, huku ratiba ya chama hicho ikielekeza kuwa kuanzia leo hadi Agosti 13 vikao vya uchujaji na uteuzi katika ngazi za kata hadi taifa vitafanyika. Florence Majani, DW, Dar es Salaam.
Asante sana Florence Majani kwa taarifa hiyo nzuri, ambapo mchakato unasema unaendelea hadi tarehe 13 ambapo mtu atakuwa anaelewa kama anapeperusha bendera kutia nia na kutafuta uongozi kupitia chama cha CCM, ambao kueleza kwamba siasa ni kazi ya muda, kazi ya kujiajiri basi ni ya ukulima hiyo, ambapo unaona kwamba inajitokeza. Lilian Mtono ana taarifa ziada, ambapo miongo mitatu iliyopita operesheni ya kijeshi ya Croatia iliyojulikana kama Oluja ama Dhoruba ilihitimisha vita vya uhuru vya Croatia iliyopigwa kwa zaidi ya miaka mitatu. Tumsikilize Lilian Mtono.
Hivyo jeshi na polisi wa Croatia waliurejesha mji mzima wa Krajina ulioko kwenye mpaka na Bosnia kufuatia mashambulizi makubwa yaliyodumu kwa masaa 85 na kufanikisha kukamata eneo kubwa kabisa la kama theluthi ya eneo la Croatia lililokuwa linakaliwa na Waserbia tangu mwaka 1991. Operesheni hiyo ilisababisha vifo vya zaidi ya Waserbia 2500 kulingana na vyanzo vya Serbia, na zaidi ya watu 250,000 walifukuzwa na kuifanya kuwa moja ya tukio lililosababisha idadi kubwa ya wakimbizi barani Ulaya tangu vita vya pili vya dunia. Wawakilishi wa wakimbizi wa Serbia kutoka Croatia walihudhuria sherehe hiyo ya kumbukumbu na kuweka mashada ya maua kwenye makumbusho. Mmoja ya wakimbizi wa Croatia, Mara Putnik, akasema bado ni ngumu kuamini kile kilichotokea.
Sestra, majka.
Ni vigumu, kamwe mtu hawezi kusahau matukio kama hayo. Kumbukumbu ya siku hizo itabaki wakati wote. Ilikuwa ya kufadhaisha. Hatukujua wapi pa kwenda, nani wa kwenda naye, ikiwa tungerudi au la. Kila mtu alikuwa akiondoka, kwa hivyo tulilazimika kufanya hivyo hivyo kutokana na uoga.
Glavom bez obzira.
Ingawa miongo mitatu imepita tangu Oluja, tathmini kutoka Serbia na Croatia zinatofautiana sana. Huko Croatia inaonekana kama operesheni ya kijeshi halali yenye haki na ya kishujaa ndani ya mfumo wa vita vya kujihami. Katika kuadhimisha miaka 30, gwaride kubwa la kijeshi lilifanyika katika mji mkuu Zagreb Julai 31, kukiwa na msururu wa maonyesho ya vifaa vya jeshi la Croatia. Kwa mara ya kwanza wanajeshi kutoka nchi nyingine za jumuiya ya NATO walishiriki kwenye maonyesho hayo, kwa kuwa Croatia imekuwa mwanachama wa muungano huo tangu mwaka 2009. Rais wa Croatia Zoran Milanovic aliandika kwenye mtandao wa Facebook kuhusu gwaride hilo, na hapa namnukuu: "Tunasherehekea ushindi wetu, hatumchukii mtu yoyote, tunafahamu kabisa, na ninataka wale wanaokuja baada yetu wafahamu pia kwamba ulikuwa ushindi wa wanajeshi wa Croatia, watu wa Croatia na uongozi wa Croatia wa wakati huo." Lakini kwa Serbia, operesheni hiyo inaunganishwa na anguko kubwa la kijeshi, kufukuzwa kwa Waserbia na kuhitimishwa kwa uhalifu wa kivita. Rais wa Serbia Aleksandar Vučić alirejelea simulizi hii wakati wa sherehe za ukumbusho wa mwaka huu akisema, tunakumbuka milele kwamba Waserbia wamekuwa wakiteseka chini ya dhuluma kubwa kutoka kwa jumuiya ya kimataifa kwa miaka 30 na kamwe hatutaruhusu yoyote kutishia uhuru wa Waserbia.
Ndio basi mambo Hali yajitokeza sasa hivi. Naelekea kwenye yanayovuma katika mitandao, ambapo basi tunakita tu ndani ya studio za DW katika hatua hii tuweze kupokea yanayojiri katika maeneo tofauti mitandaoni.
Kwanza mitandaoni leo nimeandaa na mwenzangu Nadia Tumari, kwa hiyo tumeandaa mitandaoni kwa pamoja.
Aha.
Na mtandaoni kuna masuala mengi sana mchana huu, lakini tunaanza na hii inamhusisha mwanamke mmoja aliyetambulika kwa jina la Lawrence Van Wassenhove kutoka Marekani, ambaye ameifikisha mahakamani kampuni ya mawasiliano anayoifanyia kazi kwa kile alichodai kuwa amekuwa akifanya kazi kwa zaidi kwa miaka 20 na akilipwa fedha nyingi bila kupewa kazi inayoendana na kazi anayoifanya.
Mhm.
Kwa hiyo sasa yani kwamba
Nimekuelewa hapo kweli. Ameipeleka mahakamani kwa sababu analipwa pesa nyingi kuliko kazi anazofanya.
kuliko kazi anazofanya. Kwa hiyo sasa anaona anapata kipato ambacho kama sio halali unaweza ukasema.
We.
Sasa awali alikuwa anafanya kazi katika kampuni hiyo katika nafasi ya juu, maanake cheo cha juu, lakini baadaye akapata matatizo ya kiafya, na baada ya hapo aliporudi kazini hakurudi kwenye nafasi yake ile ya uongozi.
Mhm. Alipunguziwa majukumu. Aha.
Lakini akaendelea kupata pesa zile alizokuwa katika nafasi ya juu. Kwa hiyo anaona kwamba hafanyiwi haki, kwa hiyo sasa watu wa pesa ziendane na majukumu na
Waweza wewe hayo.
Sasa tumewauliza wafuatiliaji wetu katika mitandao ya kijamii kwamba ungelikuwa unalipwa malipo makubwa licha ya kazi ndogo unayoifanya, ungethubutu kuhoji mahakamani?
Naam.
Sasa huyu anaitwa Yusto Hari anasema huo ni ugonjwa wa akili. Sasa maana na yeye anastahili kushtakiwa, alipokea vipi kwa miaka 20 bila kuhoji kwa nini analipwa? Kwa maana huyu anauliza kwa nini imefika miaka 20 ndo unahoji leo?
Hukulazimishwa kupokea, sio?
Lakini huyu anaitwa Mbaga Karimu anasema ni haki yake kudai kufanya kazi, maana analipwa pesa bila kufanya kazi ambazo yeye anaamini kwamba anastahili kuzifanya, lakini inaweza kumsababishia akashtakiwa kwa sababu anachukua mshahara mkubwa bila kazi kubwa anayoifanya.
Aha.
Kwa hivyo kuna maoni mseto, na hili chapisho lipo katika mitandao yetu ya kijamii ya Facebook na Instagram.
Ehe. Naam.
Ukienda huko tafuta DW Kiswahili utaona hilo chapisho na unaweza kutuachia maoni yako huko. Ingekuwa wewe sasa unafanya kazi hizo, ungethubutu ama ndo ungeona mtelezo?
Umefika. Aha.
Na vitu kama hivyo.
Naam.
Lakini tatu, leo ukumbuke ni siku ya Jumanne, hapa DW Kiswahili kunakuwa na Kurunzi Live.
Kweli.
Leo Bruce Amana Lele Mtono utakuwa unajadili kuhusiana na michuano ya CHAN 2024 ambayo inaendelea katika nchi zetu za Afrika Mashariki. Inazungumzia Tanzania, Kenya pamoja na Uganda.
Mhm.
Na tayari hizi nchi tatu za Afrika Mashariki zimeshatupia karata zao za mechi za awali. Tanzania walipata ushindi mechi ya kwanza dhidi ya Burkina Faso, Kenya wakawafunga DRC Congo, lakini jana Uganda waliangukia pua mara baada ya kuchapa magoli 3 na timu ya taifa Algeria. Kwa hiyo kwa mengi zaidi kwenye Kurunzi Live mambo yatajadiliwa, lakini mengineyo ni pamoja na hiyo taarifa ambayo tumesikia kwenye ripoti ya Karemera na ambayo pia itakuwa mjadala wetu wa leo kuhusiana na Marekani kutia saini na Rwanda ya kuwapeleka wahamiaji kule nchini Rwanda.
Naam. Mhm.
Kwa hiyo hii ripoti imekuwa na maoni mengi sana, bila shaka katika mjadala wa leo tutapata nafasi ya kuyasoma yote haya, lakini ya mtu mmoja huyu anaitwa Jori Magere anasema Rwanda ni nchi dogo, lakini nataka kupokea wakimbizi. Kwa sababu ya muda nitarejea hapo baadaye
Naam, naona tuachie hapo kwa sasa, lakini tuangalie yale ambayo mfuatiliaji wetu ameweza kututumia. Na nikitupa jicho katika channel yetu ya YouTube namuona nani huyu, Marwa Wikarara anasema Deutsche Welle naopata vizuri nikiwa Pemba, Msumbiji. Shukran sana. Good Luck Bereda akiwa Buchosa, Mwanza anasema hongera sana madiwani wote na wabunge waliopita kwenye kura za maoni. Na Ali Kesi anauliza hivi, Marekani haina nafasi ya kutosha? Rwanda haina eneo kubwa? Ni ajabu kwa viongozi wa Rwanda kwa kubali wakati nchi yao ni ndogo.
Tatu, huyu anaitwa Shasu John yuko Kahama anasema yanayoendelea huko Gaza ni pasua kichwa. Lakini Kanyoni Rashid anasema yuko Dodoma, Tanzania, anasema ni hatua nzuri kwa Rwanda kuwachukua wahamiaji hao waliofukuzwa Marekani, ila itakuwa ni changamoto kubwa. Lakini kwa upande wake Wilfred Kalijuma anasema yuko Muleba, Tanzania, huko anasema hongera watia nia wa CCM waliopita katika kura za maoni.
Mutegeki Elias anauliza mzozo wa Urusi na Ukraine utaisha lini? Umoja wa Mataifa, tafuteni amani na ya kudumu duniani. Masanja Kuyanja anasema pongezi nyingi kwa Watanzania waliopita kwenye kura za maoni, wajumbe wale. Juma Semendu yeye anasema Netanyahu fungua njia ili raia huko Gaza wapate misaada ya chakula.
Kwenye mtandao wa Facebook Tatu Karema, huyu anaitwa Saleh Mkoma anasema kinachoendelea huko Gaza kinasikitisha sana. Lakini Hudh Faid Sharida anasema yuko Dar es Salaam, anasema hii hatua ya Rwanda kuwapokea wahamiaji Afrika inatumiwa kisiasa na Marekani. Lakini John Binlundo wa Bukavu, Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo anasema wahamiaji waliofukuzwa Marekani kuletwa Rwanda sio halali, kwa sababu navyojua raia wa Rwanda Pia wanateseka. Sasa hawa wahamiaji wataishi wapi? Anauliza.
Maswali nyeti kabisa ambayo bila shaka ataweza kujibiwa wakati wa mjadala. Matisho Matisho akiwa Mwanza anasema Umoja wa Mataifa ongezeni juhudi kumaliza vita huko Gaza. John Wakulume Mwema anauliza kama wahamiaji hawa wanafukuzwa Marekani, mbona Rais Kagame hawakubali? Marais wengine watakuja kutumbukiza nchi zao kwenye taabu wenyewe. Juma Bakari anasema Rais Kagame anakaribisha wahamiaji baada ya miaka 30 hawatailetea shida nchi ya Rwanda.
Huyo anajiita Rashidi Matei anauliza kwa nini wahamiaji hao wasirejeshwe makwao. Ngalama Maluta wa Mwanza anasema Rwanda imefanya jambo jema sana kuwapokea waomba hifadhi hao. Lakini Willy Rais wa Amani yuko Chato, Tanzania, anasema ni wakati sasa kwa Mashariki ya Kati kupatikana kwa amani ya kudumu.
Barnabas Kulaya Moshi kule anasema Rwanda inapokea wahamiaji kwa manufaa yao na sio kuonea huruma. Naona tukomee hapo kwa sasa na mambo haya tutaendeleza katika mjadala wetu.
Bila shaka.
Kaa nasi, baada ya muda usiokuwa mrefu tutarudi na mjadala wa siku.
Aya, asante sana, zidi kusonga mbele msikilizaji, na hatua ambayo basi nazidi kufuatilia, ambapo kaa ange hapo tutakuwa naelekea kupokea mjadala ambapo namna hiyo wakati huu basi ni wakati mwafaka kufahamisha kwamba simama na kituo hiki cha Radio Fortune Africa katika hatua ya kuweza kununua transmitter yenye uwezo wa kurusha matangazo yake mbali na kwa njia nzuri itakayotanua wigo letu na kuwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya FM. Unaweza wasilisha mchango wako kupitia paybill number ni 625625, account number ni 01245085217800 au till number ni 4561468 kupitia mitandao yote ya kurusha pesa. Hii ni idhaa ya Kiswahili Radio Fortune Africa, ukweli na burudani. Mambo yetu, safari yetu, maisha yetu, tamaduni wetu na imani yetu. Sikiliza idhaa hii kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, vile vile ukweli na burudani. Ndio hali ilivyo msikilizaji, wakati ambapo namna hiyo na tafakari hayo, basi najiandaa moja kwa moja kwenda kwenye sehemu ya kupokea mjadala.
Studioni siko peke yangu. Kwa njia ya simu tunaye Bwana Javas Bigambo, wakili wa masuala ya uongozi na katiba, pamoja na Soyinka Lempa, wakili pia, wote kutoka Kenya, jijini Nairobi. Karibu sana mfuatiliaji wetu katika mjadala huu, Bwana Bigambo na Bwana Lempa. Sijui kama mnanipata.
Vizuri kabisa nikiwa Lamu hapa Kenya.
Shukran sana Lempa. Bwana Bigambo, karibu sana.
Asante.
Na kwanza kwako Lempa, hii hatua ya Marekani kuhamisha wahamiaji wake kwenda mataifa ya tatu kama Rwanda au Eswatini inakubalika kisheria kimataifa?
Unajua huu ni mkataba kati ya nchi moja na njia nyingine. Unaona bara la Afrika tumekuwa hatuna bahati. Viongozi ambao tunawachagua wamekuwa ni vibaraka wa nchi za magharibi. Nilistuka sana kusikia kwamba kuna mkataba kati ya rais wa Rwanda na rais wa Marekani Bwana Trump kwamba wahamiaji warudishwe Rwanda. Lakini kuna kitu kimoja tunatakikana tuelewe. Ikiwa Kenya ina wahamiaji ambao walienda Marekani kwa haramu na warejeshwe Kenya, hiyo inakubalika kisheria. Na ni kwa sababu ya uchumi zetu hapa Afrika hazifanyi kazi vizuri. Ndio unaona watu wanatoka hapa wanaenda Marekani, wanaenda wanarudishwa hapa. Lakini Trump hawezi kuwalete kwa mfano watu wa kutoka nchi nyingine kama vile Somalia ama Ethiopia na kusema waletwe hapa Kenya, kwa sababu nchi zetu sio shimo la taka la kuletwa kila kitu ambacho hakitakikani. Kuna kitu kimoja tunatakikana pia tujue, ikiwa uchumi zetu zinafanya kazi vizuri, Wakenya hawawezi kuwa wanatoka hapa wanaenda wilaya ama wanaenda ughaibuni kule Saudi Arabia na kwingineko Qatar kutafuta ajira. Kwa hivyo ni jukumu la mataifa za magharibi, kama wanataka wasipopate wahamiaji waondoe zile ile loans ambazo mataifa ya Afrika wana nyingi sana. Unapata kwamba Kenya iko na loan kubwa sana.
ambayo
Lakini Lempa, kabla ya kwenda kwa madeni, inakubalika kisheria?
Inakubalika kisheria kama mhamiaji wa Kenya ameenda Amerikani bila kibali, inakubalika yeye arejeshwe nyumbani na nchi ambayo ameenda kama hawaitaki, kama hawamtaki huko, lakini haikubaliki kisheria mtu mwingine wa nchi nyingine aletwe nchi ya Kenya. Kama Mrwanda hatakikani, hakuna sheria inasema aletwe Afrika kwa sababu aletwe nchi ya Kenya, lakini anaweza pelekwa ile nchi ambayo alitoka.
Anakotoka yeye mwenyewe.
Hiyo sheria ya anakotoka yeye mwenyewe, sheria inakubali hivyo.
Naam.
Vile sheria haikubali ni mtu kutoka Liberia aletwe Nairobi ama Tanzania ama Uganda. Hiyo haikubaliki kwa sababu kila nchi ina uhuru wake na ina watu wake na inawajua. Kuna vile wanawatambua kwa kuwapatia vitambulisho na stakabadhi zingine ambazo zitawatambulisha kama wananchi wa hiyo nchi. Kama Mnigeria hawezi tolewa Nigeria, kama wahamiaji wengi ambao walio Marekani wametoka Nigeria ama Cameroon ama Ghana, Trump hawezi kusema anawalete hapa Kenya ama anaweza kutoa Waisraeli mahali anawatoa awalete hapa Kenya.
Naam.
Lazima mtu mwenye anarejeshwa awe ni Mkenya, waona?
Shukran kwa hilo Lempa.
Lakini sio mtu mwingine.
Naam. Aha. Sasa labda nikimgeukia Bwana Bigambo, Marekani inadai baadhi ya wahamiaji hao ni wahalifu. Je, nchi kama Rwanda na Eswatini ama Sudan Kusini zipo salama kuwapokea watu hao na kuna tathmini yote ya kiusalama ambayo inafanyika kabla ya hatua hiyo kuchukuliwa?
Asante sana. Huu mwamko ambao Marekani imekumbatia, ambao unaongozwa na kuelekezwa na Rais wa Marekani Donald Trump, ni mwamko mpya ambao hauja kuwepo katika sera ya kimataifa ya Marekani, na pia inaleta hisia mbalimbali na mchanganyiko wa tafsiri ya kwamba je, ni mahala papi pa sheria ya kimataifa pamoja na sheria za nchi ambayo ni nchi pokezi ambayo inawapokea wahamaji hao ambao sio wananchi wa nchi ambao wanakusudiwa kupelekwa. Masuala ibuka ni haya kwamba je, ni malengo gani ya Marekani kuweza kuanzisha mfumo huu ama sera hii ya kuwapeleka wahamiaji katika nchi ya tatu ama nchi ambayo sio nchi ya kwao, na pili kwamba baadhi ya hawa ni wahalifu ambao pengine wamehukumiwa kifungu kiwe cha maisha, na wanakapopelekwa katika nchi nyingine, kwa mfano Eswatini ama Rwanda, je, swala la pahali pa kifungu ambacho wanahudumia ni lipi?
Mhm.
Na pili ni kuwa je, iwapo watakuwa katika hiyo nchi ambayo ni nchi pokezi ambayo inawapokea, watakuwa hapo katika maisha yao ya milele ama waende katika nchi nyingine? Na je, suala unajua, katika makubaliano haya, kwa mfano nchi ya Marekani na Eswatini ama nchi ya Marekani na Rwanda,
Mhm.
nchi ambayo inapokea iko na ule uhuru ambao tunaita sovereignty, ambao wanaweza kutathmini na kuamua masuala yao ya ndani kwa ndani.
Mhm.
Kwa hivyo jinsi mwenzangu wakili Lempa amesema, ni suala la uongozi wa nchi haswa za Afrika na nchi ambayo inapokea. Huenda pengine nyuma ya pazia walishurutishwa, na kwa sababu ya kushurutishwa hizo ama pengine kuogopa iwapo pengine nchi ya Marekani huende ikachukua hatua zingine kuhusu masuala ya kiuchumi ambayo nchi ambayo inastahili kupokea ina upungufu, ndiposa imekuwa ni suala la nchi, baadhi ya nchi za Afrika kupokea baadhi ya wahamaji hawa. Lakini naweza sema kwamba wananchi wa nchi hizo hawajahusishwa katika suala hilo, iwapo kwamba kupokea wahamiaji hawa ambao sio wahamiaji kwa masuala ya vita.
Mhm.
Unajua, kama ingekuwa ni watu ambao ni nchi jirani ambao wanatorokea nchi nyingine kwa sababu ya kivita, hiyo ni tofauti.
Naam.
Hapa nchi ya Kenya tuko na watu ambao ni marefugees, ni wale ambao ni wakimbizi na wamekaa nchi ya Kenya, na mpaka inafika mahali ambapo wanachukuliwa kwamba lazima kuwe assimilated.
Aha. Sasa
Lakini yeah.
Naam, shukran kwa hayo. Labda tu kugeukia Lempa, manake umesema huende kama mataifa mengine anafanya kwa kushurutishwa nyuma ya pazia, lakini hawa ambao wanahamishwa wenyewe wana nafasi ya kupinga uamuzi huo iwapo wanaamini kwamba maisha yao yatakuwa hatarini kule wanakopelekwa, manake kuna nchi zingine ambazo sio salama kama Sudan Kusini hivi sasa iko katika machafuko ya ndani kwa ndani.
Asante sana kwa swali hilo. Ndiyo, kuna sheria ya kimataifa ambayo inasema mtu akiwa anakabiliwa na hatari fulani hatakikani ahamishwe mahali alikimbilia, ile kwa kimombo ama kwa lugha nyingine tunaita non-refoulement, nafikiria ni Kifaransa. Huwezi hamishwa ikiwa Kenya kuna machafuko ama Rwanda ama DRC Congo. Ikiwa kuna shida kule, huwezi hamishwa upelekwe Ituri kule Congo Mashariki, Eastern Congo, mahali kuna vita.
Naam.
Hilo ni suala ambalo hata mwenzangu amelizungumzia. Kuna tofauti ya wakimbizi wa kivita ama wa machafuko ya ndani kwa ndani, na kuna tofauti ya mtu ambaye amekimbilia nchi nyingine kutafuta hifadhi kwa sababu ya uchumi mbaya wa nchi yake. Huyo ni tofauti kabisa na mtu ambaye anakimbilia usalama wake, na huyo anaweza pinga akitumia sheria za Marekani, lakini anaporudishwa hapa Kenya ana haki yoyote kama Mkenya mwingine kuishi maisha ya kawaida na kwenda kutafuta kwenda kujitafutia yeye mwenyewe mahali anaposikia anaweza pata nini mapato. Lakini ni jambo la kushangaza sana kwamba wale labda marais wa Afrika wa Eswatini na Rwanda labda wameahidiwa kitu na Trump, aidha kushurutishwa ama kupatiwa pesa fulani. Unajua viongozi wa Afrika wanapenda vya bure sana.
Sasa Lempa,
Akipatiwa vya bwerere,
shukran kwa hilo.
anaweza kubali watu kama hawa waletwe Kenya ama wapelekwe Eswatini.
Asante. Kwa upande wa pili wa studio, mwenzangu Suleiman alikuwa anapitia pitia maoni ya wafuatiliaji wetu, labda kwa haraka haraka, naona muda unatupa kisogo.
Asante Tatu kwa ntena moja kwa moja. Huyu anaitwa Saloma Abel anasema kwa nini wasirudishwe kwenye mataifa yao waliotoka? Mbona kama hapo kuna sinema zinachezwa? Lakini mwingine anauliza, anasema huu ni utumwa mwingine unaokuja kwa njia tofauti na zamani. Lakini swali langu ni kwamba kwa nini Rwanda imekubali kufikia makubaliano hayo, na kwamba sasa kama Rwanda imekubali kutia saini, pengine hata maswali ambayo tunajiuliza, pengine serikali ya Rwanda pia imejiuliza, lakini swali ni kwamba kwa nini imekubali kufikia uamuzi huo na Marekani?
Shukran sana Sule. Kumalizia tu Bwana Bigambo, kwa ufupi, hatua hii inaweza kuashiria nini kuhusu mustakabali wa ushirikiano kati ya mataifa tajiri na Afrika, hasa katika kipindi hiki ambapo Afrika yenyewe ina changamoto zake za ndani?
Iwapo kuwa makubaliano haya yako na makubaliano ya kusaidiwa kifedha ama kiuchumi, huenda ikawa imekuwa kivutio kwa viongozi wa Afrika ambao wamekubali wito huo. Na jambo lingine ni kwamba ingekuwa ni bora kama Marekani ingewaregesha wahamiaji hao katika nchi zao za uzazi ama walikotoka. Hapo ingekuwa na maana kubwa sana. Jambo lingine ni kwamba nchi kama Rwanda baadaye, kama wahamiaji hawa watakaa hapo milele, itabidi basi baadaye waweze kutambulika kama wa Rwanda, na itabidi kwamba basi katika nchi ya Rwanda sheria iweze kupatiwa mtazamo huo, na kama sheria hiyo haipo, bunge liweze kubuni sheria ya kuweza kubali kwamba mtu ambaye amekuwa mhamiaji ambaye katika makubaliano ya Rwanda na Marekani, baada ya kipindi fulani basi amekuwa ni mwananchi wa Rwanda na anapata haki zote za Rwanda.
Naam. Shukran sana. Shukran sana Bwana Bigambo, asante sana Bwana Lempa. Muda umetupa kisogo, mengi bado tunayo kuzungumza, ila tunashukuru kwa yale ambayo umetueleza kufikia sasa. Na basi muda usiokuwa mrefu tutapata makala tulizokuandalia.
Asante.
Asante sana Tatu kwa mjadala huo. Nazidi kusonga mbele. Basi moja kwa moja ni jukwaa la manufaa.
Ni muda mwingine mzuri wa kuzimwaga hisia zako, iwe ni kero, pongezi, dukuduku au hata ushauri kwa jamii inayokuzunguka. Mwenye kazi ya kuhakikisha hayo maoni yako yanaruka hewani katika toleo hili fupi la Jukwaa la Manufaa leo hii ni mimi Angela Mdungu. Tafadhali baki nami hadi tamati. Ndivyo Tunavyolianza jukwaa la manufaa kwa midundo hiyo murwa inayompandisha jukwaani huyu mdau kwa njia ya simu.
Asante sana. Kwa jina naitwa Juma Dunga. Napatikana maeneo ya Kurutini, Kivule, Dar es Salaam, Tanzania. Natoa kero kwa baadhi ya madereva wale ambao hawazingatii sheria za barabarani zinazopelekea kila kukicha ajali zinatokea, lakini mwisho wa siku watu wanapoteza maisha, upotevu wa mali, miundombinu inaharibika. Kwa hiyo nalishuka jukwaa la manufaa kwa kuwaomba madereva wazingatie sheria za barabarani ili basi kupunguza au kuondoa kabisa ajali hizi.
Asante sana kwa ushiriki wako kwa njia ya simu mwanajukwaa. Na baada ya simu hiyo, anayelipanda jukwaa sasa si mwingine bali ni Barnabas Kulaya wa Moshi, Tanzania. Kero kubwa kwako ni namna Umoja wa Mataifa kwa ujumla unavyolichukulia suala la mauaji huko ukanda wa Gaza, kana kwamba Israel haistahili kukemewa au hata kushambuliwa kijeshi ili iache kutesa raia wa Gaza ambao hawana maji, chakula, dawa wala makazi. Unauliza kwa nini wanaichukulia Gaza kwa uzito mdogo? Mbona wanahangaika na suala la Ukraine na Urusi kwa vikwazo kila kukicha? Hao Israel mbona wanaachwa tu? Inakera sana, hata kuona tu sura za watu wa Gaza ni maumivu makali mno. Yako ni hayo, Barnabas Kulaya wa Moshi, Tanzania. Benjamin Puka kutoka njia panda Himo, Kilimanjaro, Tanzania, nalipanda jukwaa la manufaa kuongelea swala la watiania katika uchaguzi unaotarajiwa kufanyika baadaye mwaka huu. Tuombe watambue baada ya uchaguzi maisha yataendelea na kila mmoja atarudi katika majukumu yake ya kila siku. Wale wale uliowaacha na kuwaona sio marafiki wakati wa kampeni ndio utakutana nao, uwe umeshinda au hujashinda. Haya, mwanajukwaa Vincent Kana wa Iringa, Kihesa, Tanzania, umefika hapa jukwani kuwakumbusha baadhi ya maafisa wa jeshi la polisi kufuata sheria za nchi, wao kama wasimamizi wa sheria na sio kwa kuanza kuzivunja. Mfano mdogo tu umeandika ni pale wanapoenda kumkamata mtuhumiwa na kumtukana matusi makubwa ya nguoni. Kwa kifupi, hili halipendezi, kwani ni jambo la kushushiana heshima. Jamani, badilikeni. Ujumbe naamini umewafikia wahusika. Justin Brasius Johnson aka Cheto Boy au JB the Superman kutoka Mkombozi Rukulai Jokerwa, Kagera, Tanzania, umeandika: ninalipanda jukwaa la manufaa nikiomba serikali ya Tanzania ituangalie kwa jicho la tatu kwenye suala la barabara. Barabara za vijijini zilizo nyingi zimechakaa kwa sababu ya mvua ilionyesha kipindi cha vuli na sasa ni kiangazi. Kama suala la lami limeshindikana, jamani, basi hata wamwage mchanga, kwani kwa sasa vumbi ni jingi na barabara za hivyo zinasababisha ajali nyingi sana. Nalishuka jukwaa nikiwakumbusha 2025 ndio hii, hakuna nyingine. Na tukielekeelekea ukingoni mwa toleo hili fupi la jukwaa la manufaa, ni zamu yake Temi Stosles William Evarista kutoka Biharamulo, Kagera, Tanzania. Kero yako ni vijana wenzako wanaopenda starehe wakati wana maisha magumu. Unasema inafika mpaka wakati wanafikia hatua ya kwenda kuiba. Jamani, vijana wenzangu, jishughulisheni na badilikeni na mfanye kazi kwa bidii. Na msikilizaji, muda wa toleo hili fupi la jukwaa la manufaa umekwisha. Shukrani za dhati kwa kuwa nami. Jina langu ni Angela Mdungu na kuaga kwa heri.
Na baada ya kulipanda jukwaa la manufaa, hivi sasa tupate kinaga ubaga.
DW Kinaga Ubaga. Mimi ni Sudi Mnette. Bunge la Tanzania limekamilisha rasmi muda wake wa miaka 5 Agosti 3 mwaka huu wa 2025, ikiwa ni baada ya Rais Samia Suluhu Hassan wa taifa hilo kutangaza kulivunja kwa mujibu wa sheria. Sasa katika Kinaga Ubaga leo hii ninaye Padri Charles Kitima ambaye ni katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu Kanisa Katoliki Tanzania TEC, lakini pia ni mtaalamu wa masuala ya haki za kijamii na maadili ya uongozi. Nikitaka kupata tathmini ya bunge hilo wakati huu ambapo Watanzania wapo katika mchakato wa kulitafuta bunge jipya. Kwanza Padri, ipi tathmini yako kuhusu bunge lililopita la Tanzania?
Lilikuwa ni bunge la aina yake katika historia ya Tanzania tangu tuanze mfumo wa vyama vingi wa mwaka 1995 katika kuwa na wabunge waliochaguliwa. Mwaka 95 tulianza na wabunge wa vyama vya upinzani 23, 2000 wakawa 26, 2005 wakawa 41 wa upinzani, 2010 wakawa 84 wa upinzani, mwaka 2015 wakawa 112 wa upinzani, mwaka 2020 wakawa wabunge 8 Tanzania bara wakiwa wawili wa upinzani waliochaguliwa. Kwa mantiki hiyo tunasema basi halikuwa bunge lenye uwakilishi wa kuridhisha uliochaguliwa na wananchi wenyewe kwa kupiga kura zao kutoka vyama vya upinzani. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi ambacho kiliongoza kwa kura ndicho kilikuwa na wabunge wengi, na kwa sababu ya historia ya nchi yetu, kwa hiyo bunge lilikuwa ni la chama kimoja, na chama kimoja lazima kilishika dola. Wale wapiga kura wa vyama vya upinzani hawakutendewa haki ya kutosha. Wagombea wengi walienguliwa, mawakala walienguliwa, na hivi kuleta dosari kubwa kwa uchaguzi wa 2020.
Wakati huu tayari michakato ya kuelekea uchaguzi mkuu imekwisha anza. Jambo kama hili litarajiwe au tayari sasa hivi kuna nafasi pana kidogo ya kupata wabunge pengine kutoka katika upande mwingine?
Sisi Kanisa Katoliki tarehe 8 Januari tuliahidiwa kwamba haya yaliyotokea 2020 kuhusu uchaguzi wa wabunge hayatarudiwa, na tunategemea wataheshimu hilo. Hiyo tume inayoitwa ya uchaguzi, tunategemea wataheshimu hilo.
Tanzania nzima ina majimbo 272 kama sijakosea. Yapo malalamiko kwamba vyama vya upinzani wakati mwingi sana vinashindwa kufikisha wagombea katika maeneo mengi.
Inawezekana ni ukweli, lakini hiyo asilimia ndogo walionayo basi waipate. Kama mwaka 2015 waliweza kupata wabunge, kwa mfano kuna chama kimoja kilifikisha wabunge kuchaguliwa zaidi ya 43. Iweje mara inayofuata anakuja kupatikana mmoja tu? Huoni pale kuna dosari? Tumevuruga historia ya uchaguzi wa nchi, na hili sio jambo zuri, na halitaiponya nchi, litaiangamiza nchi huko kisiasa.
Padri, wanaotetea hali hii wanasema pengine bado watu kwa kiasi kikubwa katika maeneo mengi wanapenda, wana ufuasi wa chama tawala CCM, na ndio maana wakati wote unatokea ushindi kama huu. Kwa nini isiaminike hivyo? Wanakwenda kwenye sanduku la kura.
Hatujasema kwamba chama tawala kisipate kura nyingi, lakini zile chache ambazo watu walizipata wa vyama vya upinzani, kwa nini vikataliwe? Kwa nini waenguliwe? Au kwa nini kura zile zivurugike? Hatutetei chama hapa, tunatetea watu wanaogombea na wale wanaopiga kura. Kura ya mraia iheshimiwe. Utawala wa Tanzania umepokonywa.
Ninyi ni viongozi wa dini na waumini wenu ni sehemu ya Watanzania hawa kwa wingi wao, mnatoa elimu gani ya uraia?
Tulishafutwa kabisa kutoa elimu ya mpiga kura. Tunatoa tu elimu ya uraia na kunatoa na tunafundisha maadili tu, na maovu ya kuacha ni yepi, ndio tunachofanya na hayo tunaendelea kuyafanya. Lakini unakuta wale wanaopaswa kusimamia haki, kusimamia uadilifu wa uchaguzi, kusimamia uhuru kwenye uchaguzi, kusimamia uchaguzi unaoaminika na raia, hawataki kufanya hivyo. Sasa utafanyaje?
Padri Kitima, baada ya Oktoba Watanzania watakuwa na wabunge wapya. Hebu tujengee picha. Wewe mzoefu, unafahamu sana siasa za Tanzania, mshiriki, Watanzania watakwenda kuwa na bunge la aina gani kwa hali ilivyo sasa?
Kwa kweli kwa sasa nisingesema, kwa sababu kama unavyoona kwenye nchi yetu kuna vyama vyenye watu kuwa na wafuasi wengi au na watu wenye kuwaunga mkono wengi. Vyama vikubwa sasa hivi ni kama vitatu au vinne, lakini cha kwanza ndio chama tawala kenyewe kinajiandaa vizuri, lakini vyama vingine, kuna chama kimoja kina umaarufu wa kuwa na watu wa kuwaunga mkono wa kutosha, wakisema ni kama kuchukua nafasi kubwa. Wale wamesema wenyewe hawashiriki, na ndio tunaendelea kama sisi viongozi wa dini kuwabembeleza washiriki, kwa sababu Watanzania wengi wanawategemea washiriki, na kuto kushiriki kwao kunasababisha uchaguzi usiwe na ushindani na uchaguzi usiwe na mvuto, kwa sababu mwisho wa siku uchaguzi una maana kama kuna ushindani, kwa sababu wagombea kutoka vyama vinavyovuta watu wasipoenda, watu hawatakuwa na ushindani wa Wagombea, kwa sababu hapa tunadili na ugombea, hatushindanishi vyama, ila tunashindanisha wagombea. Tuna matumaini, muda bado upo, tuna miezi mitatu sasa, Agosti, Septemba na Oktoba. Tuna matumaini labda tutasikilizwa, kwa sababu tunawaambia wakae mezani waweze kurekebisha tofauti zao, tume na hiki chama ambacho kinasusia uchaguzi.
Bila shaka unazungumzia Chadema hapa, lakini Chadema hii ndiyo ambaye mwenyekiti wake yuko korokoroni, si ndio?
Ndio.
Inawezekana vipi?
Swala la mwenyekiti kwa sababu anashikiliwa na tuhuma aliyopewa, na tuhuma haijatolewa kwamba alikosa, bado ni mtuhumiwa. Angeweza kwa sheria zetu unazuiwa kuwa mgombea kama umeshahukumiwa, lakini kama hujahukumiwa bado unaweza kuwa mgombea. Hatujaambiwa kwamba asigombee.
Na mnazungumza na wenyewe Chadema, wanasema nini katika hili? Wanashiriki, watashiriki?
Sisi kama kanisa hatujazungumza na vyama. Tulipenda kwanza wataalamu wa mambo ya usuluhishi wafanye kazi zao, alafu sisi kama viongozi wa dini tumekuwa tukitoa ushawishi wa kuwaomba tume ikae na hawa ambao wamesema hawatashiriki. Taifa lenye heshima kubwa kama Tanzania, watu kutekwa, watu kuumizwa, watu kuuawa hayafanywi na majambazi, na hakuna jambazi ambaye amefanya. Majambazi wanafanya kazi zao zingine za ujambazi. Sasa unajiuliza katika uchaguzi kunapokuwa na hali hizi, lazima na serikali dola na yenyewe ijaribu kurejea chini, ikae iseme, Tanzania tumetoka wapi? Kwa nini tunaharibu historia nchi yetu? Na kwa nini tuumize raia wenye mawazo mbadala ambao hayaendani na wale wanaotaka kung'ang'ania madaraka? Kwa mantiki hiyo, maovu hayo, narudia tena, nilishaongea na ninyi tena siku zilizopita na tukapata madhara makubwa kwa kuongea hivyo, lakini narudia tena, maovu hayo yasipoachwa yanaliharibu taifa.
Haya mnayotarajia yote kama viongozi wa dini na wadau wengine, mnadhani yatatimia kabla ya kufika Oktoba, kwa maana ya kwamba makundi ambayo mnahisi yametengwa yatashiriki uchaguzi?
Sisi tuna imani tume ikiwapa watu uhakika kabisa, ni dosari tu. Wameongea watu wenye heshima zao kama Jaji Warioba amesema dosari hizi dosari ziachwe ili watu wawe na imani na tume yao, na watu waende kwenye uchaguzi wajue kabisa kura zao zitaheshimiwa, kura zao zitahesabiwa na kutangazwa wazi wazi, na mawakala watakuwa wanalinda kura zao katika kuangalia, na kura zitahesabiwa kwenye kituo na kubandikwa pale, na mtu ataona na wataona, na utakuwa wazi wazi, ule unaitwa transparency utakuwepo. Mwaka jana 2024 waliahidiwa, nchi iliahidiwa hivyo hivyo, na 24 ilikuwa ni ajabu, ni ajabu mpaka chama kimoja kikapata ushindi wa 99% ambaye haijawahi kutokea kwenye historia ya Tanzania. Sasa watu wanasema kwa mtindo huu hawa waratibu, serikali hii ndio imeweka vyombo vya kusimamia uchaguzi, lakini kuna utetezi kwamba waliosimamia uchaguzi wa serikali za mitaa haikuwa tume ya uchaguzi. Kwa hiyo tuna imani tume ya uchaguzi yenyewe haitarudia makosa ya wenzao.
Padri Kitima ambaye ni katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu Kanisa Katoliki Tanzania TEC, ni kushukuru kwa kushiriki kipindi hiki cha Kinagaubaga.
Asante sana. Sisi tunasema Mungu yupo.
Asante sana. Nazidi kusonga mbele hapo, Sudi Mnette akiwa anazungumza na padri kutokea Tanzania. Maoni ni mengi tu msikilizaji, ambayo yanazungumzwa. Tatu Karema
Tanzania anasema binafsi naona mchakato wa kuwapigia kura Watania umeenda vizuri na matakwa ya wananchi yametimia. Antidias Moshobozi akiwa maeneo ya Muleba yanasema kila laheri viongozi wanaokutana huko Geneva kujadili maswala yanayohusu uchafuzi wa plastiki. Bazar Mae anasema binafsi naona huo ni unyama, kwa nini hawa wahamiaji hawapelekwi kwao? Mnachukua pesa kuumiza watu wasiokuwa na hatia. Kutoka Moshi, Jafar Kopo anasema asiyekubali kushinda sio mshindani, waliokatwa wasihuzunike, wajipange kwa wakati mwingine. Nikitupa jicho katika ukurasa wetu wa Facebook, Jean Pierre Chubaka wa Kindu, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, anasema ni hatari sana kuwaleta omba hifadhi Afrika. Aristidi Joel akiwa Dar es Salaam anauliza, Rwanda mnafeli wapi? Jitafakarini. Mwema Lesage akiwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, yeye anasema hawa wahamiaji wanaopokelewa Rwanda watailetea shida taifa lao siku za usoni. Tano Opita akiwa maeneo ya Buzirayombo, Tanzania, anasema wahamiaji wanaoletwa nchini Marekani kupelekwa nchini Rwanda.
Hawatendewi haki kabisa. Mata Muhamed huyu anasema ni wakati wa kuhakikisha chakula kinafika huko Gaza, maana raia wanateseka. Kutoka Dar es Salaam Mbezi kule Mbaga Karim, yeye anasema Rwanda ni nchi ndogo sana, haina nafasi ya kutosha kuwapokea wahamiaji. Lucas Zabroni akiwa maeneo ya Mwanza anasema ni jambo jema kwa Rwanda kukubali kuwapokea wahamiaji waliofukuzwa Marekani. Na akomea hapo kwa sasa, ila shukrani za dhati kwa kuwa nasi katika matangazo haya ya mchana. Kutoka kwangu Tatu Karema na wale wote waliofanikisha matangazo haya, nasema asante na kwa heri.
Asante sana, imetokea katika studio za idhaa ya Kiswahili ya DW, wakati ambapo msikilizaji, mami upande wangu huu wa kushoto, basi inabidi nikupatie kiziba mkonga. Katika kiziba mkonga cha sasa, msikilizaji, pote pale ulipo, kuna vita vingi sana watu hujiingiza ndani au wezesha kujichochea bila sababu. Kumbe kitu pekee ulistahili kujifunza ni kukisema ni samahani, nimekosa, I'm sorry. Ugumu wa kulisema neno hili limewagharimu wengi sana na wamejipata kwenye vita visivyomalizika. Na vita vingi sana watu hujiingiza ndani na wamevichochea vita vile bila sababu. Kumbe kile kitu pekee wanachostahili kukisema kwamba na kujifunza ni kusema samahani ama nimekosa, I'm sorry. Ugumu wa kulisema neno hili umewagharimu wengi sana na kuchochea vita kuongezeka. Na hicho ndicho kiziba mkonga cha sasa. Imekuwa ni fahari yangu kuweza kuwa nawe kwenye taarifa yetu ya habari awamu ya kwanza, ya pili na vilevile katika awamu ya tatu. Naitwa Cantona Joseph na hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, ukweli na burudani.